Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Mkataba wa ushirikiano wa kimkakati wa kina kati ya Urusi na Korea Kaskazini umeishia kufichua udhaifu wa nchi za Magharibi. Hata hivyo, ushirikiano wa mataifa hayo ambayo pia yameijumuisha na China, moja kati ya wakongwe na wataalamu wa kibiashara, wamesababisha mataifa magharibi kuishia tu kuonekana wadhaifu mbele ya mataifa hayo. Korea Kaskazini sio nchi kubwa au yenye nguvu kama Uchina kwa mfano, lakini wakati ilipoamua kuchukua maamuzi ya muungano na Urusi kama ilivyoelezwa katika kipindi kilichopita, kumesababisha upande wa nchi za kimagharibi uonekane una udhaifu mkubwa. Majibu haya ya kupita kiasi yanafanya watu wawe na hamu ya kutaka kujua na kufichua kuwa upande wa magharibi ni dhaifu sana kwa kuwa na hisia kupita kiasi kwa aina hii ya ushirikiano waliokuwa nao mataifa haya matatu, kwa maana Urusi, Korea Kaskazini pamoja na Uchina. Wachambuzi wa mambo wanaeleza. Hata hivyo, kwa mujibu wa Thomas W. Pauken wa pili, ambaye ni mfanyabiashara na mtaalamu wa uchumi, anaeleza kwamba utatu wa mataifa haya umeyafanya mataifa ya magharibi hasa NATO yenye mataifa 32 yaonekane kutokuwa chochote na kuwa udhaifu wao umeonekana katika kipindi hiki. Urusi, China na Korea Kaskazini zimeonyesha kuwa nchi hizi hazitasambaratika kutokana na vikwazo vya magharibi na hazitasalimu amri kutokana na Marekani, Umoja wa Ulaya au Uingereza, anabainisha Bwana Pauken, akiongeza kuwa India pia hivi karibuni inaweza kukaribia kwa Uchina na Urusi. Aidha, amelitaja taifa lingine la Iran akisema kwamba moja kati ya mataifa ambayo yameonyesha ukongwe na kuonyesha kwamba yana uwezo katika teknolojia na katika mapambano ni pamoja na Iran. Anasema wakati wowote Marekani inaposikia kuhusu Urusi kupata nguvu au kushinda ushirikiano na nchi nyingine, bila shaka watakuwa na wasiwasi. Lakini sizungumzi wa Marekani wote, ni wale tu ambao wana wazo hili kwamba Marekani inapaswa kuwa nambari moja, lakini pia ni wale ambao wanaamini kwamba Marekani lazima ipambane katika kila hali dhidi ya Urusi pamoja na Uchina. Hata hivyo, hii inatokana na aina ya utawala uliopo. Utawala wa Joe Biden kwa namna moja ama nyingine umeonyesha udhaifu mbele ya Urusi pamoja na Uchina pamoja na Korea Kaskazini. Ushirikiano wa China na Urusi ni kwamba katika kipindi cha vita kati ya Urusi na Ukraine, China haijahusika moja kwa moja katika mapambano, lakini haikuiacha Urusi moja kwa moja, na mara kadhaa imekuwa ikihusika sana, na wachambuzi wa masuala ya uchumi wanasema kwamba isingekuwa China, pengine Urusi ingeyumba kiuchumi, na ndio maana hata kabla ya kuanza kwa vita hivi, Rais wa Urusi Vladimir Putin alielekea huko nchini China akiamini kwamba uchumi wake katika kipindi cha vita utakuwa kupitia Uchina. Hata hivyo, hili liliwafanya mataifa magharibi kuamini kwamba China inapeleka baadhi ya teknolojia za kijeshi huko nchini Urusi. Kadhalika, mazoezi ya kijeshi yaliyofanyika mara kwa mara baina ya China pamoja na Urusi, na hii imekuja kusababisha moja kwa moja Korea Kaskazini kuamua kupeleka wanajeshi wake huko nchini Urusi kuungana na majeshi ya Urusi katika vita huko nchini Ukraine. Na ndio maana kiongozi mkuu wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un anaamini katika mwaka ujao Urusi itapata ushindi. Huku Marekani na washirika wake wakiendelea kupigana kwa ufanisi kiuchumi na wakala dhidi ya Urusi, nchi hiyo ya pili ilihamia kujenga uhusiano wenye nguvu zaidi na nchi nyingine zinazopingwa na Magharibi zikiwemo China na Korea Kaskazini, ambapo rais wa Urusi Vladimir Putin mwenyewe alitembelea China mwezi Mei na Korea Kaskazini mwezi Juni kufanya mazungumzo na Xi Jinping na Kim Jong Un mtawalia. Wakati wa ziara ya Pyongyang, wakuu wa nchi za Urusi na Korea Kaskazini walitia saini mkataba wa ushirikiano wa kimkakati kabambe kati ya mataifa hayo mawili. Hata hivyo, ushirikiano huu wa mataifa haya matatu kwa maana Urusi, Korea Kaskazini pamoja na Uchina yameyafanya mataifa hayo kutopiga magoti mbele ya mataifa ya Magharibi, na ndio sababu kuu mpaka leo hii yameendelea kuwepo na uchumi wao umezidi kuwa imara licha ya kuwepo kwa vikwazo vingi. Mtazamaji, endelea kutufuatilia kupitia The World News. Mimi ni Adamu Hussein. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.